Hata kuna kiswa mimi ukitoa saa ingine, siku moja mke katika kuchati na mumewe, mapenzi, anachati maneno mazuri mazuri, kisha mwisho akamwandikia akamwambia, leo mume wangu ukija nyumbani nitaka tubadilishe design. Mume kwenye akili yake kwa ni design ya kitandani tu hii. Mume akatoka akajipigia alkasus, pika kwenye mafruti akapiga mastafeli, yani akapita kwenye supu ya pweza akajipiga pweza kwa wingi, asema leo design ya kubadilisha nitakaibadilisha. Leo nitamuonesha kwamba mimi niko sawa katika kila design. Mimi ni mchezaji bora, naweza kucheza overall namba zote nacheza. Basi amefika kule kijasho cha katika, akaingia choni choni haraka haraka akajisafisha na akamwona mkewe anameremeta kweli kweli. Basi mke amekaa sitting room sebuleni pale amejituliza, akaja, anambia mke wangu leo umepanga vipi? Akamwambia mume wangu leo nimepanga tubadilishane design, mimi nikae sitting room tazame TV, wewe ingie jikoni upike. Alianguka pale pale akapotewa fahamu. Mshenzi sana we, masupu yote yale makahawa yote kina alkasusu leo kunywa mimi nitayafanya nini? Kwa hiyo ni muhimu kuwasaidia wake zetu majukumu yao. Kadhalika kuwalekeza katika mambo yao pia si makosa. Safari moja Mtume swalla sallam aliagwa na Aisha kumwambia ya Rasulullah, kuna harusi ya maansar watu wa Madina. Mtume swalla sallam akamwambia, umepanga nyimbo yoyote? Ansari wapenda sana nyimbo nyimbo. Akamwambia naam, hebu itoe. Akamwambia atainakum atainakum fahayyuna hayikum walaula habatu samra lama saminat adharikum, yani tumewajia nyinyi, tumewajia nyinyi, tuamkieni tutawamkia, na lau si hini tende hini basi wasichana wenu hawangekuwa na hawangenenepa nenepa. Mtume akamwambia la bal quli walaula ta'at arrahman lama jina biwadikum. Ona, Mtume pia akamsahihisha, mwambie mke wangu enda harusi, harusi aina gani? Harusi kuna nini? Ujue sio kae wewe wasema mimi sijui mke wangu enda harusi. Harusi ni za kwenda mtie kamba, utafikiri watu mbuzi. Harusi maneno mabaya mabaya, harusi maneno machafu machafu. La, ujue. Kadhalika hata akiwa kwenye ibada, angalia namna gani Mtume alikuwa hawatengi wake zake. Siku moja ilikuwa Mtume swalla sallam akaa itikafu msikitini, itikafu haiwi ile msikitini. Safia akaja, Safia binti Huyai, mke wake huyu ambaye ni Myahudi, akaja kukaa na yeye kati ya story baada ya chai, wakati ya story mpaka usiku ukawa mwingi. Mtume akamwambia hatwende nikakupeleke. Akatoka naye kumpeleka, hakumwambia mimi niko itikafu, hanenda zako. Hata ni na ndio hapo hapo kuna sahaba mmoja alimuona Mtume ni usiku, yule sahaba akala kona haraka, Mtume akamwambia la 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 la, rislik, taratibu, njoo njoo njoo, inama hiya Safia, huyu ni Safia, usije ukasema Mtume sijui ana demu gani leo. Akamwambia yule sahaba, akamwambia Rasulullah, hata kwako wewe? Akamwambia inna shaitana yajri min bani adama majrad. Hii hadithi maana yake ndio hiyo. Mimi sikulaumu wewe, mimi najua wewe huwezi kunidhania, lakini shetani hatakupa nafasi. Hivi leo maalimu wetu huyu umuone kwenye gari na kijana jike kidogo, tuseme mwalimu apata kitoto kidogo, huwezi kusema yuko na binti yake, yuko na mtu wa dada yake. Shetani hatakupeleka huko. Shetani akikuona, yani ona mtu hapa msikitini apite mtu na kilemba na hukimiwa swali, tablighi gani hata haswali, badala ya kusema miskini msafiri ashaswali jamu takdimi au taswali jamu taakhiri. Tikisha watu wa tablighi hata kuswali hawaiji msikitini na wanasikia. Kwa nini shetani hakupeleki mahala pazuri ukamdhania vizuri usema wale wameswali jamu takdimi au wataswali jamu taakhiri? Mtume alimwambia la, shetani hatokupa nafasi wewe. Saa ingine Mtume swalla sallam alikiketi itikafu na Aisha asema yeye yuko msikitini, Kichwa kikitoa mpaka kwenye, unajua msikiti wa Mtume swalla sallam, wana kama huu tuseme ni msikiti, alafu hapa ni milango, mlango huo yaingia nyumbani kwa fulani, nyumba hii mlango huo yataingia fulani, mlango huu, yani nyumba ziko hapo hapo. Wajua ukisikia nyumba za Mtume usione ni hizi nyumba zijengwazo maflati, kila nyumba ina chumba, ni hiyo nyumba nzima ni chumba, chumba tu, chumba tu, chumba. Simaona pale ukaenda Madina, ile sehemu alozikwa Mtume ndio ilikuwa nyumba nzima ya Nana Aisha. Walokwenda Mwenyezi Mungu awapeleke tena, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu atawapeleka. Kuna raha wallahi kama kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu atuakie ziara yake. Sasa asema yeye amekaa itikafu, lakini kichwa chake amekiweka kwangu huku, mimi namchana nyele. Na yeye yuko kwenye itikafu. Hata uko kwenye itikafu hajakata mawasiliano na wake zake. Hey, wewe bwana, sikiliza kubwa zaidi. Na Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akilala kwenye mapaja yangu, yani akinilalia kwenye mapaja. Nafikiri tunafahamu kulala kwenye mapaja. Kiwa hujafahamu ngojea ukioa utajua ni vipi. Ukioa nifuate mimi, hulala vipi kwenye mapaja nitakuelekeza. Maana yake usije ukamuumiza mwenzako mapaja. Na mimi niko kwenye hedhi na yeye akisoma Qur'an. Aseme wewe mwanamke uko kwenye hedhi. La la la. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia na Aisha, itaziri ya Aisha, kwa lugha ya sasa ni vaa pampers, hedhi yako iko mahala maalumu tu, si kila mwili wako. Lakini na wanawake pia nao watusaidie, manake sisi baadhi yetu wanawake zetu akiingia kwenye hedhi, law itala'ta alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha roba, anatishia utafikiri jini wa alfajiri. Manyele yamewekwa sampuli sampuli, ananukia ubani, ananukia moshi. Wewe ukiwa kwenye hedhi ni mahala fulani tu kuna hedhi, jiweke smart. Sehemu nyingine jimeremete. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mapenzi yake na ukupenda ukuruba wake kwa wake zake ilikuwa hata ikiwa mwanamke uko kwenye hedhi aweza kumkumbatia, hata kama yeye yuwafanya ibada, yuwasoma Qur'ani. Sayyidatina Aisha sema akilala kwenye mapaja yangu, wakana yatlu al-Qur'an, na huku anasoma Qur'ani na kichwa chake kiko kwenye mapaja yangu. Leo wewe pengine ukiwa umeshika mswahafu, mke wako akikurubia tu, hey, mimi nasoma Qur'ani. Sasa wewe wasoma Qur'ani, mkwambia nini? Mwambie tu mambo mengine hayate baadaye, utaelewa wewe hapo. Vipi uvumilivu wake kwa wake zake Mtume swalla sallam, namna alivyokuwa. Ya akhi, wanawake wataka uvumilivu, si mchezo. Wakifurahi wamefurahi, lakini waambiwa thalathatu la raya fihim, watu watatu huwezi kupata ushauri. Watu wangapi? Usitarajie ushauri. Mmoja alobanwa na haja sawa kubwa au ndogo, sasa umpate haja mbili kwa mpigo. Wewe mtu anakimbilia chooni, mbona bwana njoo kidogo, nilikuwa nataka ushauri. Ya akhi, huyu upate ushauri kwake, usijisumbue. Mtu haja kubwa imembana au haja ndogo imembana, sasa awe zote mbili kwa mpigo. Upate ushauri. Wa pili muoga. Muoga, kisha nitaambiwa mimi, kisha nitatajwa mimi. Usitajie ushauri kwa muoga. Muoga hana ushauri, hawezi kushauri kwa lolote. Watatu, mwenye mke mkorofi, mke amemkoma za hapa, mke huko nyumbani, he jamanini. Ndipo umeona mimi huwa nasema katika mihadhara, sawa ni kwenye shughuli yote, ni muhimu apangwe mtu kuliko kuchukua tu leo kafudhuria fulani hapa, bwana njoo zungumzie. Pengine yule huko maskini alipotoka huko amekorofishwa kweli kweli na mkewe, hana akili. Wewe akajitolea madhara, ushekhe na kama muhadhara wake mizuri, lakini mbona leo anazungumza maneno ndio sio? Hata kuna kile kiswa kinatolewa kwamba kuna shekhe mmoja alikuwa akihutubu Ijumaa, mashallah, huku mkewe watu wamwambia mkewe, sasa wajua tena watu mkewe watu kulikuwa kuna shughuli wanawake wanazungumza, mume wako kwa mawaidha, mashallah, akitoa mawaidha hutaki anyaze, ukiwa wapika wewe Wataka ufanya siku hizi tumekuwa tunapika, basi ana ile darasa yake ya dhuhuri, sisi mchana tunapika mapema kusudi kutegea. Manake akipika unguza chakula tu kwa kumsikiliza yeye. Yule mwanamke akasema, mwajua hiyo mihadhara tena naimpangia mimi? Si yeye hajui kupanga lolote yule. Akamwambia, kama hamuniamini sikilizeni hutuba Ijumaa hii, mtajua kwamba yule mwanamume ni mimi nimpangiao, si yeye. Akamwambia sawa. Wamekaa kama leo usiku Alhamisi, Shekhe ametoka msikitini aje nyumbani kupanga khutba, akifika amempa barua, sijui mimi nimechoka ukaa na wewe, mwanamume huna maana yote, nataka talaka yangu nisainia. Kwa sababu gani? Sina hili wala hili, mtanipa talaka yangu, sitaki hili wala hili. Amemkorofisha mume, hakuna cha kupanga cha khutba, kuna kupanga khutba tena. Mume hakulalika usiku, hakulala. Mke wangu ampata jini roho gani mbaya? Wewe mpango alikuwa umekata, sikuenda kokote, niko hapa hapa nyumbani. Kuna mtu gani amekuwa nini? Kawa sasa gumzo mtaani. Sasa Ijumaa saa 10 huwa kuna kikao. Billahi minashaitani rajim. Mume wangu moja Saidina Umar bin Khattab hakuna kamwambia la twajibi, hakuna kamwambia la twajibizana na yeye akakubali, tumwambia likiwa la kukubalika imempanda hiyo ziko yu mwanamke muhate sengine na babangu na Aisha asema aitwe nani babake. Mtume akampelekea salamu Saidina Abubakar akamwambia ndo nini ya kutagu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si saa ingine sisi tunaenda kuangalia wanyama, tumeingia kwenye wanyama wanyama tumeingia kwenye wanyama hatuingia kwenye wanyama, tumepita kwenye, lakini wao wataka hawa wake za watu wajua wanawake Kiswahili au Harusini wanatumia kwamba mimi za mwili nimejazia jazia uzi wa namna ya kuishi. Ya salam, angalia raha. Yani Khadija amekufa, lakini mtume saa zote Khadija. Viwili tofauti. Mimi hupenda sana kupiga mfano viwili tofauti. Mimi hupenda sana kupiga mfano, mathalan una mke Unguja. Sasa kuna usawa na uadilifu mvitu mchumba, mimi niuguze kwa nani? Kwa Aisha.
صغير. اللهم إنا نسألك العافية والعفو والمعافاة الدائمة.
Sasa umeona huyo amerukuu. Sasa umeona huyo amerukuu. Sasa umeona huyo amerukuu. Huyu ndo amekuja ataka kutajia tu, mmekuongopea hawazi. Yani akifi mume, yani angalia Qur'ani atuambiaje, angalia Qur'ani atuambiaje, angalia Qur'ani atuambiaje, wa idha.